Ofisi ya Ombudsman ilibaini kuwa wagonjwa wanaoishi karibu na hospitali za rufaa wanakabiliwa na changamoto za kupata huduma kupitia SHA, wengi wao wakielekezwa kutafuta huduma za afya kutoka vituo vya afya vya ngazi ya chini. Wakazi aidha wamesimuliwa mzigo wa kifedha unaotokana na kutafuta rufaa, hasa kwa kina mama wajawazito, wakiomba sasa serikali kushughulikia changamoto hizi.
The case in point was a place, somebody who stays near the hospital. He's used to coming to this hospital. Telling him to go to another clinic, maybe 10, 15 kilometers away, would, in our view, not be fair to such a patient. So those are some of the things that we are going to ask and deal with it. But incidentally, that patient, if he pays cash, he would be tended to here. So in a way that sort of raises the issues of discrimination.
Kwa maneno ya SHA naweza kusema ati SHA ni mzuri, lakini kwa wamama wale wanazaa ndio wangewatengenezea maneno ya SHA, hata Linda Mama wawarudishia Linda Mama wafanye naye, kwa maana SHA iwezi kutengenezea waneno wa mama wale wanazaa wasikie vizuri juu ya wakuzaa yao.
Kiongozi wa